Wakulima wapatao 15,000 wa maembe katika kaunti ya Makueni wamenufaika na mpango wa usambazaji wa mitego ya kisasa inayolenga kudhibiti wadudu waharibifu wa maembe. Mitego hiyo imeundwa mahususi kwa ajili ya kupunguza matumizi ya kemikali na hivyo kufanya mazao kuwa salama kwa matumizi ya binadamu na viwango vinavyokubalika kimataifa.
Partnered with the County of Makueni to distribute 15,000 pheromone traps that are targeting being able to capture fruit flies, which are a big menace to farmers in that they contribute to about 50% of post-harvest loss once mangoes have been harvested.
Mpango huyu ni sehemu ya juhudi za serikali na washirika wa maendeleo katika kuimarisha kilimo cha mazao ya matunda, hasa maembe ambao ni mojawapo wa mazao ya biashara yenye uwezo kubwa ya kuinua uchumi wa wakulima wadogo. Kupitia matumizi ya mitego hii, wakulima wanatarajia kupunguza kwa kiasi kikubwa hasara zinazotokana na mashambulizi ya wadudu kama vile dundadunda na nzi wa matunda.
Supporting our farmers with input and farmer capacity building and education, so that at the end of it all, the product that comes out is a high quality product. We have been holding farmer education sessions across all the wards for mango farmers to bring them together with the input.
Lengo kuu ni kuwasaidia wakulima kuwa uzalishaji endelevu, kuongeza kipato chao na kukuza uchumi wa kaunti kwa ujumla kupitia biashara ya maembe kwenye masoko ya ndani na nje. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu Emily Sebagenzi.